Leo tunapiga story na upcoming artist kutokea Igunga, Tabora, kwa Shilole Shishi Baby. Huyu bwana anaitwa anyway, Hammas.
Furahi.
Kuna kitu sawa. Hammas anatokea Igunga, Tabora. Nyimbo yake inaitwa Mganga. Like serious. Umeona Mganga inaweza kuwa title nzuri. Let me think. Mganga.
Ziko nyingi?
Sio Kasimu Mganga. Nyimbo yake ndio inavyoitwa Mganga. Kwa hiyo leo kwenye The Best tuna introduce ngoma yake inaitwa Mganga.
Mganga.
Sawa. Tapiga naye story nyingi nyingi nyingi, lakini cha kwanza nataka aniambie. Hivi akiambiwa mzungumzie Shilole atamzungumzia kama msanii wa aina gani? Na mbali ya Shilole, Igunga anatokea msanii gani mwingine superstar? Hebu leo atuambie. Maana mimi namjua Shilole tu. Sasa Mr. Hammas, hebu tuambie.
Igunga fresh, Tabora nzima fresh. Ya, mastaa wapo kibao, Tabora wapo kibao wanawakilisha, lakini nadhani Shilole ndo namba moja ile yuko juu sana. Tunajivunia kumpata yule dada yetu. Anatuwakilisha sana. Shilole kwanza tunamuona mbali kwanza. Alafu tunafurahi anatangaza mkoa, anatangaza wilaya yetu Igunga. Umeona? Alafu pia yeye ni superstar sasa hivi. Ana inspire sana wasanii wadogo wadogo. Sio Tabora tu, mimi nahisi Tanzania nzima. So Igunga la wapi, ana inspire watu kibao.
Unadhani una kipaji? Na unajua kabisa game imekuwa too tight. Watu wanafanya video kali hata kama ukiwa msanii upcoming, lakini una pull up your socks, unafanya video nzuri, unaandika mistari mikali. Kwako wewe Mr. Hammas aka Mzee wa Igunga, unadhani una kipaji?
Kwanza ana kipaji asilia kabisa yani. Naimba vizuri, ya pia na harakati. Ndio maana anakuwa katika hiyo hali unayosema.
Sawa, ni mwaka gani umeanza biashara hii ya muziki? Umeingia rasmi lini? Na mpaka sasa hivi umeshafanya video ngapi?
Ingia studio 2009. Alafu ngoma yangu katika upande wa video ni video ya pili. Ya, lakini upande wa audio nyingi sana, nimesahau hata ngapi.
Hivi unadhani kibongobongo unaweza ukatusua? Kwa sababu kila siku upcoming artist wanakuja, kila siku wanatoa video nzuri, kila siku wengine wanaenda kushoot mpaka huko Nairobi. Mnakumbuka ile la Wajo?
Yeah. Yeah.
Yeye mpaka Nairobi anaenda kushoot video. Sasa hebu niambie, unadhani kwa hii hali iliyokuwepo ya sasa hivi mziki unaofanya unaweza ukatusua?
Ndo hivi tunakazana. Bado kwa sababu hatuna management. Unajua niko na hustle mwenyewe, tunahangaika mwenyewe ili nifike malengo. Ndio maana nakuwa kwa Tanzania bado. Lakini kwa nyumbani, yani inamaanisha kanda ya ziwa hivi. Nashukuru Mungu nasikika fresh.
Kuna vitu vitatu nataka uniambie kwa wakati mmoja. Cha kwanza, role model wako nimesikia ni ALIKIBA. Sasa kama ALIKIBA ni role model wako, umeshafikiria kufanya naye collab? La pili, kama umeshafikiria kufanya naye collab, umeshaongea naye? La tatu, una mpango wote wa kukutana naye? Kwa sababu najua ALIKIBA ni brand kubwa, sio kitoto. Ukutane naye tu hivi hivi kimzaha mzaha. Hebu tuambie kama ushakutana naye, ulikutana naye kwenye mazingira yapi na ushaongea naye? Na mpaka sasa hivi je, unaweza hata kumcheck? Tupe story kuhusiana na ALIKIBA.
Yeah.
Unajua ukimzungumzia mtu kama ALIKIBA, ALIKIBA na kila sababu ya kumuelewa na kuwa yani kumfuata nyendo zake zile. Jamaa anaimba, yani yuko simple, yani anaimba vizuri pia. Ana skendo skendo ovyo nini, ndio maana mimi akawa ameni inspire. Mimi napenda nifike level kama za kwake. Lakini huyo ALIKIBA nimsema ni rafiki yangu pia, nishakutana naye sana studio, tumekesha sana. Baraka fresh. Kwanza alikuwa kwenye show Igunga. Aliperform pia nikafuata mimi nikaa kama nimefunga show. Tukakaa tukaongea kesho yake fresh dogo njoo town. Kweli tumekutana kwa abbydad juzi juzi tumekesha, walikuwa wanafanya Baraka ile nyimbo ya Nisamee na ALIKIBA, alikuwepo Joketi, tumekesha sana, tunaongea mengi. Tumekutana sehemu kibao, yani akiniona hata hapa, dogo Igunga vipi fresh kama Baraka. Namwambia sema, akaniahidi kitu. Afu aliniahidi muda fulani, lakini ifika huo muda akawa hayupo, alikuwa Omani. Kwa hiyo nikafeli kufanya naye, lakini nahisi baadaye nitafanya naye Mungu akipenda.
Nice.
Yote ni 9, 10. Nini idea ya ngoma yako ya Mganga? Producer ni nani na director pia ni nani aliyehusika humu ndani?
Idea ya Mganga, kuna mdogo wangu fulani producer anaitwa HD Classic. Huyu yuko Tabora Igunga huko. Yeye ndo alonipa idea kwamba nilikuta kagonga beat. Bwana unaonaje hii beat inaenda kimganga mganga nini?
Fresh, tukaanza kuandika mule studio. Lakini mwisho wa siku tukaja kugundua hii nyimbo nzuri, inatakiwa tu twende juu zaidi. Ndo tukaenda kwa Abbydad. Abbydad nimempigia nyimbo 3. Lakini kufika mganga, oya hapo hapo, I wish nirudie nyimbo. Aka amekubali. Ikabidi oya mwanangu nairudie, ikabidi airudie Abbydad sasa. Ndo akaipiga kia Abbydad, ndo ikatoka hivyo. Afu video nimefanya Mwanza, sawa Mwanza. Lakini director anaitwa Ken U Kids. Yeye anaishi Mwanza, lakini jamaa kazi zake nyingi sana anakuwa Nairobi, Kenya. Ya director Ken U Kids Kabaka. Ya.
Basi sawa, kitu cha mwisho cha kuongea na fans wako, waambie tukitaka kuangalia video yako kwa YouTube channel, at the same time tukitaka kufollow kwa Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunakufollow wapi?
Nachopenda kuambia mashabiki zangu, mashabiki wote wa Hammas, watu wangu wa Igunga, Tabora na Tanzania nzima. Ya, mimi napenda kuwaomba support yenu, manake bila nyinyi mimi sio bado sijakuwa, au sio? So napenda wazidi kudownload nyimbo zangu, wa request katika media mbalimbali. Ukitaka kunikamata Mzee Fanzi, Instagram Hammas TZ, afu Facebook unapo Hammas TZ. Kama kawaida mzee.